Ndani ya Planta Media, mbele ya kamera si mwingine ni Bakari. Tumekuja kupiga naye story kuhusiana na mambo mengi ambayo yamepata ku make headline hapa mjini Bongo Tanzania. Bakari, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ah, bomba.
Ni wakati mwingine tena tumekufuata Bakari kwa sababu kuna mengi ambayo sasa hivi yanazungumzwa mjini.
Statement ni kwamba sisi tunaangalia hususan tunamwangalia Alikiba, King Kiba. King Kiba unajua ametoka muda mrefu sana kwenda kwenye show huko Uingereza. Sawa. Sasa Marekani, yeah, of course Marekani nadhani hizo nchi mbili ziko different kwamba ziko tofauti kidogo.
Marekani.
Kaenda Marekani, sawa. Sasa King Kiba anaenda Marekani, sawa, kufanya show. Show zenyewe kwanza zikawa haziko right, show haziko okay kwa sababu mashabiki ni wachache. Mashabiki ambao wamehudhuria kwenye show ya King Kiba. So tutasema kwamba labda nyimbo zake hawazisikiliza atakusikiliza. Yaani kwa ujumla ni hivyo yani. Sasa kwa namna moja ama nyingine tumeona kitu kimoja ambacho amevurugwa King Kiba, nashindwa hata kuelewa. Sawa.
Mfalme Alikiba.
Yaani si mfalme gani bwana, anajiita mfalme lakini sio mfalme Alikiba bwana. King Kiba wa siku nyingi tu. Unaona, lakini sasa kwa sasa hivi kwanza mziki wenyewe Bongo Flava inabidi waachie madogo wanaokuja nyuma huko.
Alikiba.
King Kiba ikiwezekana King Kiba angekwenda kuwa mvuvi Kigoma huko. Angekwenda kuwa mvuvi Kigoma au mkulima, kwa sababu King Kiba kwenye nyimbo anazozitoa sasa hivi hazina move, hazina power. Sababu tunaangalia show yake aliyokuwa nayo Marekani. Ilikuwaje? Sasa kaenda kupiga picha na yule demu wa Kimarekani ambayo ni nani yule?
Mange.
Mange Kimambi.
Yule Mtanzania
Sasa Mtanzania yule, lakini ana uraia fulani hivi nchini Marekani. Sasa wewe King Kiba unakwenda kupiga picha na Mange Kimambi. Mange Kimambi mwenyewe amekuwa ni mshenzi wa miaka yote kwa nchi ya Tanzania. Anabadilika, anafanya vitu vingine ambavyo havina power, yani havina kichwa wala miguu. Mange Kimambi kapiga naye picha. Wewe King Kiba unasema mimi ni mfalme. Ni King Kiba ni the best number one Tanzania. Ni msanii wa Bongo Flava mkubwa Tanzania. Unakwenda kupiga picha na King Kiba na Mange Kimambi. Unaongea naye Mange Kimambi. Wewe itakiwa upige picha na wasanii wakubwa wa Marekani. Wapo wasanii wakubwa Marekani pale. Sawa. Sasa unakwenda kupiga picha na Mange Kimambi. Unatafuta nini? Unatafuta kiki au yule Mange Kimambi unatafuta kiki kutoka kwako? Of course ni hivyo tu, lakini nadhani hakuna kitu ambacho ameharibikiwa Alikiba, King Kiba kama kupiga picha na Mange Kimambi.
Piga picha na Mange.
Yaani kupiga picha na Mange Kimambi anajishusha. Yani kiusanii unajishusha. Sababu Mange Kimambi sio msanii bwana. Mange Kimambi ni mwanamke ambaye ana danki tu hapo Marekani hapo. Kazi anayoifanya sasa hatuijui, lakini tunajua atakuwa na force ili atengeneze mazingira mazuri ndani ya nchi ya watu, ndani ya nchi ya wazungu. Sasa wewe Alikiba umetoka unakwenda kufanya show, sawa, unakwenda kazini yani kimziki, unakwenda kupiga picha na Mange Kimambi. Hivi una akili timamu kweli? Yaani unajishusha yani kihivi hivi, yani unajishusha kihivi hivi yani. Sasa maana yake tutaelewaje sasa? Tutaelewa kwamba unampenda Mange Kimambi au unamuelewa Mange Kimambi kwa maneno anayotupia kwenye mitandao na maneno anayokuwa anaitupia serikali yako wewe.
Wasema wa Tanzania.
Anavyowasema Watanzania yani kwa ujumla, uende ukapiga naye picha. Au unaenda kujishusha Alikiba. King Kiba unakwenda kujishusha na utashuka zaidi. Na ndio maana nikasema kwamba ukiona kwamba umeshuka zaidi King Kiba, basi rudi Kigoma.
Arudi Kigoma akafanya nini sasa?
Akawa mkulima, akawa mvuvi, akavue dagaa na migebuka.
Watu wameona vile viuno ambavyo Mange Kimambi alikuwa anamkatikia Alikiba bwana. Wakasema hii inakuwaje bwana Alikiba au tayari?
Asa Alikiba kwa anataka kiuno kile sio? Cha Mange Kimambi sio? Alivyokuwa anakata viuno yule demu, basi na yeye anataka kiuno kile, si ndio? Sasa kuna nini sasa? Huo ni ufala. Haitakiwi kabisa. Ili uonekane wewe ni superstar namba moja, superstar Tanzania, sawa. King Kiba wa long time toka kipindi hicho, wewe unajiita mimi mfalme. Takiwa uangalie wasanii wakubwa ndio upige nao picha. Wasanii wakubwa pale Marekani wako wengi, wako zaidi ya 10 na sawa, ambao wana majina makubwa. Kwa nini usiwatafute hao ndio ukapiga nao picha bwana? No.
Kiuno cha Mange Kimambi kilikuwa kinamchanganya.
Sasa Mange Kimambi ana kiuno gani bwana? Mange Kimambi si mshenzi tu yule. Yule kazi ni kuwatukana Watanzania waliokuwepo wako huku kwao huko, yeye yuko Marekani. Kazi ni kuatilia maneno tu ya ajabu ajabu. Anawatilia tu maneno ya ajabu ajabu. Mange Kimambi ndo kazi yake yani. Sasa mtu anaishi Marekani then watu maneno mambo yanayotokea Tanzania yeye tayari alishayapata na anayatupia kwenye mitandao.
Kabisa anamkubali Alikiba, ni shabiki wa Alikiba Mange. Kaenda kwa msanii ambaye anamkubali.
Mimi siamini kama ndo mshabiki wake mkubwa, na ndio maana unaona anazungumza kwamba Alikiba, King Kiba kapata mashabiki wachache kwa sababu wa Marekani ambao wanashughulika na nyimbo za King Kiba. Mimi naamini ni wachache. Hakuna mshabiki ambaye anashughulika na nyimbo za King Kiba. Hayupo, mimi sioni. Sawa. Sasa kama ni Mange Kimambi kama ndo anayeshughulika na nyimbo za King Kiba, sawa, ndo kama hao wanakuja 10, 15, 20, naona wakizidi watakuwa 35 ama 30, full stop. Lakini si vinginevyo kwamba Alikiba alikuwa na hekima au na busara na ukubwa alikuwa nao na ufalme nao utaka kwenda kupiga picha na Mange Kimambi, story nyingi, naona mara anamkatikia viuno afu ameridhika tu na haitakiwa isiwe hivyo, yani haikutakiwa iwe hivyo. Hiyo ni kujishusha, hiyo ni kujishusha. Na ni kweli kwamba aangalie kwa ujumla jinsi ambavyo show zilivyokuwa na power. Sawa, alivyofika Marekani show zilikuwa vipi? Kwa sababu lazima kwanza uangalie kwamba ni watu wangapi wameingia kwenye show, watu wangapi wameingia kwenye ukumbi, watu wangapi ambao wanaangalia nyimbo yangu, wanaisikiliza nyimbo yangu. Sio kitu kingine. Sasa kama watu hawashughuliki na nyimbo zako, ndio maana mashabiki wanakuwa wachache, wanakuja 10, 15, 20, wakizidi 35, 30, full stop. Yaani kitu kama hicho, yani King Kiba kazi unayo. Kazi ni kubwa kwelikweli, kwa sababu nyimbo unazozitoa mimi sidhani kama zina move. Sidhani kama wanashughulika nazo wazungu.
Watu wanakuambia kwamba Alikiba alikuwa anamfukuzia zamani sana Mange Kimambi. Alishawahi kusema Mange Kimambi kwamba Alikiba alishawahi kumtongoza. Inawezekana juzi ndio ilikuwa opportunity ya Alikiba kutumia nafasi ambayo alikuwa anaitaka miaka yote.
Sasa kama nadhani kama ni hivyo sawa, lakini mimi siwezi kumuunga mkono King Kiba swala la kuwa na Mange Kimambi anakukatikia viuno kwenye maukumbi, kwenye show, na wewe unamwangalia na wewe unakatika naye, alafu kasema kwamba labda huyu ni Mange Kimambi, labda ni star wa Kimarekani. Hiyo unajishusha. Hiyo unajishusha. Itakiwa uangalie wasanii wengine ambao the best, yani wasanii ambao ni making, wasanii ambao wana majina makubwa, ndio ufanye nao mambo kama hayo yani, kwa ujumla yani. Sasa King Kiba wewe ukapiga picha na Mange Kimambi, maana yake nini? Kapiga picha na kina Rock Close, akina nani wale, kuna wasanii 50 Cent, yani kuna wasanii kibao 50 Cent, kuna wasanii kibao pale Marekani ambao wako pale ambao ni majina makubwa. Sasa Mange Kimambi wewe anayemjua nani? Dhidi ya kwamba anatupa vitu kwenye mitandao, ndio tunahangaika naye kumuona pale kwenye mitandao tu wa Tanzania ambao tunamjua kwamba ni Mtanzania mwenzetu. Sasa King Kiba wewe lazima uwe ni star, ni star. King Kiba jina kubwa. King Kiba wewe unajiita mimi mfalme. Sasa wewe mfalme, tafuta mademo ambao ni mastar ndani ya Marekani, sio Marekani, Uingereza. Tafuta mademo ambao wana majina makubwa. Usitafute demu mradi demu tu. Ya sasa Mange Kimambi kuna mwanamke mle. Ile si modo ile. Ile modo kiuno chenyewe kwanza chenye mbao tu hamna kitu, utafikiri hali, utafikiri ana njaa, utafikiri hali bwana. Sasa mambo gani haya? King Kiba anajishusha bwana. King Kiba lazima ujizingatie, ujiangalie kwamba mimi ni kitu gani, natakiwa nifanye nini, na then ili nionekane kuwa niko juu na nionekane kwamba nafanya mambo mazuri, niwe na wasanii wakubwa wenye majina makubwa. Sasa unakwenda kuona King na Mange Kimambi, Mange Kimambi msanii yule. Sio msanii yule, anaweza kawa ni muuza nani tu huko Marekani huko. Anaweza kawa anauza manani tu Marekani huko ili maisha yaweze kwenda. Yani iko hivyo yani.
Kwa hiyo cha kumshauri King Kiba ni nini hasa baada ya kuonekana akikatikiwa viuno na Mange Kimambi?
Mi sifurahii swala la kwamba yeye anapokuwa yuko na Mange Kimambi kwenye jukwaa, sawa, anakatikiwa viuno, afu ndo huyu amemkumbatia, afu ndo aone kwamba labda mimi ndo nimekuwa zaidi ya superstar au ndo superstar kuwa na Mange Kimambi. Hakuna kitu ambacho amekosea King Kiba kama swala la kukabiliana na Mange Kimambi. Mange Kimambi hafai.
Mange anakuambia kwamba Tanzania msanii ni Alikiba tu anayejua kuimba. Hakuna msanii mwingine ambaye anamzidi Alikiba kwa kuimba. Mange Kimambi.
Sasa si ndo hayo nakwambia, ndo hayo nakwambia kwamba Mange Kimambi lazima azungumze maneno kama hayo. Na kwa sababu tu amegongana naye kwenye maukumbi, kwa sababu amegongana naye Marekani, full stop. Na lazima azungumze hivyo. Sawa, lakini kwa sisi ambao tunavyomuelewa Alikiba, Alikiba itakiwa awe na msanii mwingine zaidi, awe na demu mwingine mkali, msanii wa Kimarekani au msanii kutoka Uingereza. Yani iko hivyo yani. Sasa anakuja kuwa na Mange Kimambi, Mange Kimambi msanii yule au demu mzuri katika mademu, wakisema bana toa mademu wazuri 10 na anaweza katoka naye akasimama namba 1 au namba 2. Sasa atakuwa namba 0 chini kabisa, ni dhidi ya kwamba Hatuelewi yani kwa ujumla, yani hakuna kitu ambacho mimi namshauri King Kiba alichofanya mistake kupiga picha na Mange Kimambi, kukatikiwa viuno na Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi hayuko fresh, hayuko sawa. Sio demu mkali, sio demu mzuri. Ni kimbao tu. Nitafuta demu mwingine ambaye ameiva kinone, kiuno kizuri, nani ana figa na tako kubwa la kutosha at least yani. Na hao ni katika mastaa wale wa mziki. Lakini wa kukata mitaa ni kama Mange Kimambi hawezi kuwa, atapataje mwili?
Atafute demu kama Zuchu.
Sasa demu kama Zuchu hawezi kukutana naye. Then Zuchu amemzidi kidogo tu Mange Kimambi, lakini mimi naamini sawa, naamini kama angeweza kupata demu kama Zuchu ana mwili kama wa Zuchu kidogo, at least kidogo ingekuwa afadhali, na penyewe amtafute star. Sawa, sio akapige picha na demu ambayo sio star wa bongo, wa mziki. Sawa? Yani itakiwa iwe hivyo yani.
Ilitakiwa iwe hivyo, akatafuta demu ambaye sio ni star wa muziki.
Yani star wa mziki ambaye ana jina kubwa Marekani. Sawa, lakini kwa kumchukua Mange Kimambi, Mange Kimambi sio star. Mange Kimambi ni mwanamke tu ambaye anakata mitaa tu, anamjua nani sasa? Mange Kimambi anamjua nani?
Star Tanzania.
Star Tanzania wewe ni star wa bongo sasa cha au wa bongo nini? Kwa sababu sio star kusema kwamba ni star wa mziki au anafanya kuna kitu anakifanya ambacho kina move kidogo at least. Hakuna kitu hata kimoja ambacho kina move zaidi ya kwenye mitandao tu. Na ndio kwenye mitandao tu basi. Kwenye mitandao sawa, jina limekwenda, limesimama, limekuwa kubwa, sawa, ndio jina la Mange Kimambi kwenye mitandao full stop. Lakini sio kwanza kwenye kuna kitu fulani ambacho Mange Kimambi anakifanya ambacho jamii itaforce kuona kwamba ni kitu gani alikuwa anafanya. Sawa. Kwa hiyo kwa ujumla mimi namshauri King Kiba, umefanya makosa makubwa sana kupiga picha na Mange Kimambi na kukatikiwa viuno Mange Kimambi, sababu Mange Kimambi sio mzuri bwana.